Nikusalimu rafiki yangu unayenitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Amerika. Katika siku ya leo ninayo furaha tena ya kujumuika pamoja nawe rafiki yangu mahara ambapo unaponitazama. Ninaitwa Mwinjilisti Pascal Cassian katika nchi ya Tanzania. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Wengi wananifahamu zaidi kupitia katika mwanzo wa kufahamika kwangu katika ulimwengu huu, na watu wakanifuatilia zaidi kupitia Bongo Star Search. Ni mashindano yanayofanyika kila mwaka katika nchi ya Tanzania. Kwa miongoni mwa washindi katika miaka kadhaa ambayo imepita, mimi nilikuwa mshindi wa kwanza kutokea katika mkoa wa Mwanza. Ni shindano linalosaka vipaji katika nchi ya Tanzania na kugombania fedha, yani mshindi anakabidhiwa kidogo kifedha ili kusudi kiweze kumsaidia ama kumtia moyo katika vipaji. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unakumbuka kuwa mimi chimbuko langu sehemu kubwa kwa mtu maarufu. Mungu alipokuwa amekusudia kwamba nipitie hapo, ndipo itakuwa sehemu rahisi ya kuweza kuitumikia neema aliyonipatia, yani uinjilisti wake au nafasi ambayo amenipa, kwa sababu Mungu ametupa dhamana ya kumtumikia. Hakuna mtu aliyeomba maombi kwamba nataka nimtumikie, lakini pia hakuna mtu ambaye aliyeweza kumfurahisha Mungu ndo akampa kitu hicho. Tumejikuta automatic kwamba tumekabidhiwa kazi na ni dhamana pekee. Kwa hiyo hatupaswi kujivuna kwa ajili ya sisi hivi tulivyo, hatupaswi kujivuna kwamba watu wanatusikiliza sana. Kwa hiyo Mungu alikusudia pia nipitie katika mashindano ya Bongo Star Search na kufanyika kuwa ndo sehemu moja kuanza kupiga hatua na kuweza kujitambua mimi ni nani, na mwisho wa siku niweze kufika hatua ya kuwa kama hivi nilivyo leo, ambapo sikufikiria hata kama nitakuwa hivi, lakini kusudi la Mungu linabaki pale pale. Na hata wewe rafiki yangu ambaye unanitazama hapo, Mungu ana kusudi na wewe katika maisha yako. Mungu ana mpango na wewe. Lazima tujue kwamba Mungu amewekeza kitu ndani yako. Kumbuka kwamba katika nyakati hizi tulizo nazo, kila mmoja amepewa kazi ya kuifanya hapo ulipo. Maanake kwamba siku ya mwisho utatoa mahesabu ya kazi ambayo Mungu amekupatia. Kama hujafanyia kazi au hujaleta faida katika upande wa kumpa Yesu Kristo matunda, mafanikio ambayo umeyachuma wewe mwenyewe kwa nafasi ambayo Mungu alikupatia, basi itakuwa ni kutoa hesabu siku hiyo. Sijui rafiki yangu wewe umepewa nini, lakini bado hujafanyia kazi. Kwa hiyo chukua hatua ya kujihoji kwamba wewe umepewa kitu gani, itakuwa ni neema zaidi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana ambaye utakuwa umenielewa kupitia njia hiyo kwa kujitambulisha. Katika siku ya leo nimeona ni vyema zaidi pia niweze kuzungumza na wewe kwa njia ya neno la Mungu. Kumbuka kwamba haya ni maandiko matakatifu, sio maandiko tunayosoma kwa akili. Na sipendi sana kuweza kutafsiri Biblia kwa akili zangu. Napenda Biblia ndio iweze kujibu, na mimi nikiona mtu anapambana na mimi kwa njia maneno huwa ninamkwepa kwa haraka sana, kwa sababu ni vizuri zaidi kukwepa kuliko kuiongelea neno pasipokuwa na mashiko au kuweka kama mzaa mashindano, kwa haina maana. Ni heri kuzungumza hivi, kama mtu anaelewa anaelewa, lakini kama anakataa anakataa, kwa sababu neno la Mungu halilazimishi mtu kuweza kulielewa zaidi jinsi ambavyo yeye anataka iwe. Kwa hiyo neno hili ninalizungumza na ndio nitakalolizungumza, wala sichanganyi chochote kile ambacho kitakuwa cha kwangu mimi binafsi. Basi katika siku ya leo natamani tupate kwenda kuomba moja kwa moja. Rafiki yangu unaponitazama, tuombe. Ninakushukuru Yesu kwa neema yako ya pekee kwa msikilizaji huyu ambaye mtazamaji huyu anaponitazama sasa. Ninaomba Roho yako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi tunapoenda kujifunza na kuomba. Uwe pamoja nasi katika masikio ya kiroho kabisa. Zuia akili zote za kipepo mahala ambapo ameketi msikilizaji huyu akinisikiliza, kwa ajili ya anahitaji kusikiliza sauti yako ikinena juu yake. Saidia Bwana, nami unifanye ndimi yangu inene yaliyo mapenzi yako. Ninakuomba Yesu katika jina la Yesu, amen. Katika siku ya leo natamani tujifunze habari ya kukesha. Kukesha. Hiki ni kitu ambacho katika nyakati hizi ambazo tulizo nazo watu wanakesha, kila mtu anakesha, na kuna makanisa mbalimbali ambayo yameanzisha mikesha katika makanisa, yameanzisha mikesha, na hizi mbiu zimekuja katika hivi karibuni, miaka hivi karibuni hapakuwepo na system kama hizi ndani ya makanisa ambazo tunazoona leo. Kwa hiyo hizi ni system ambazo zimeinuka leo, zimezuka leo ndani ya makanisa, ndani ya wachungaji wameanzisha kuanzisha system ya kukesha watu, lakini siku maalum kabisa ambayo imepangwa ni siku ya Ijumaa. Ijumaa ndiyo siku ambayo inachukuliwa kwamba ni siku ya mkesha, lakini katika siku hii huwa ni siku hizi siku la kwanzia Ijumaa huwa ni weekend, Ni weekend. Kuanzia hapo watu wanatafuta namna labda ya kwenda kuenjoy, kutafuta labda kufungua wiki, wanatafuta namna ya kwenda kurefresh mahala fulani. Kwa hiyo ni siku ya weekend. Kuna jambo gani nataka nizungumze juu ya mkesha uweze kuelewa? Je, mikesha hii ambayo inakeshwa leo ni mikesha ambayo Mungu aliamuru tuikeshe, ama ni mikesha ya kipagani, au ni mikesha ambayo ina mipango ya kuwapeleka watu motoni, ama ni mikesha ambayo saikolojia ya shetani imetengeneza ili kusudi watu waamini ya kwamba wanakesha, lakini si mikesha halisi ambayo Kristo aliyezungumza? Je, unaamini mikesha hii ndiyo mikesha ambayo Kristo alikusudia tuikeshe aliposema tukeshe? Je, wewe wakesha mkesha ambao Yesu Kristo alisema tukeshe? Lazima ujihoji swali. Kila jambo katika nyakati tulizo nazo lazima uwe mwangalifu sana, usikumbwe tu na mikumbo ukajikuta unadoea ama unaingia mahala ambako si mahala sahihi, na unajikuta kuna nguvu ya giza inazidi kukuchafua katika hali ya ukiroho wako. Mungu akusaidie sana. Basi katika neno hili tunaenda kujifunza katika Mathayo 24 na ule mstari wa 42. Yesu Kristo wakati hajapaa kwenda mbinguni aliweza kuzungumza neno hili, nasema katika mstari wa 24 na ule mstari wa 42 nasemaje? Inasema hivi: kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamu neno hili, kama mwenye nyumba angelijua ile zamu mwivi atakayokuja, angelikesha, wala mwivi atakayokuja angelikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuwaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Rafiki yangu, neno hili Yesu alilizungumza kabla hajapaa kwenda mbinguni, akazungumza kwamba tukeshe tuombe. Akawaambia watu wanafunzi wake wakeshe waombe. Alimaanisha nini? Je, alimaanisha kukesha kama tunavyokesha leo? Alimaanisha kukesha kama tunavyokesha leo katika mikesha ya Ijumaa ambayo leo tunaona tunakesha, watu wengi wanakwenda kukesha huko. Wakina mama wanaacha waume zao wanaenda kukesha katika mikesha hiyo. Mabinti wanaacha vitanda vyao wanaenda kukesha katika mikesha hiyo. Je, hii ndiyo mikesha halisi ambayo Kristo alizungumza tukeshe? Ama tayari tumevamiwa? Ama tayari kuna akili ya shetani inataka kutuingilia katika uhusiano wa kiroho na Mungu juu ya kukesha? Je, ni mikesha halisi ambayo tunakesha leo? Ni mikesha halisi. Lakini natamani nikwambie kwamba kumbuka, hapa tunahitaji kujifunza neno, sio kwamba tunazungumza maneno yetu. Kwa hiyo Kristo akasema, kesheni muombe, kwa maana hamjui saa ya kujiliwa kwenu, saa ya kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili. Kwa hiyo kumbe tumeambiwa tukeshe tukiomba, kwa maana Yesu muda wowote atakuja. Hatujui majira ya kujiliwa kwetu, hatujui majira ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo lazima tukeshe tukiomba. Je, ni kweli unakesha rafiki yangu? Maana halisi ya kukesha Kristo aliyokuwa akimaanisha ya kwamba si katika mikesha ambayo tunayoikesha leo. Watu wengi leo, rafiki yangu, nataka nikwambie, wamedanganyika, wamejikuta wako katika mkumbo pasipo kujua. Huko ni kukesha katika mkesha wa kishetani. Mikesha mingi imefanyika, makanisa mengi yameunda, yametenga siku maalum katika kati ya wiki ambapo kuna mikesha inafanyika kuanzia Ijumaa, na imefikia stage watu wanaambiwa kwamba tena ukiwa unatoka nyumbani kwako kuna magari mahala fulani utafika yako bure kabisa. Utajikuta unapanda yale magari yanakuleta moja kwa moja katika mkesha. Lakini swali tu ni kwamba je, hiyo ndiyo mikesha halisi ambayo Kristo alizungumza tukeshe? La hasha! Hiyo mikesha ambayo tunakesha Yesu hakukusudia mikesha hiyo, hakuwa na maana hiyo ya kwamba tukeshe katika mfumo huo. Maana yake mikesha hiyo si maagizo ya Kristo, lakini maagizo ya Kristo alimaanisha nini? Yesu Kristo alimaanisha kwamba mahala ambapo tunahitaji kusimama ni katika kukesha. Tunakesha kwa namna gani? Dini, tunakesha katika nafsi zetu, tunakesha katika mioyo yetu, tunakesha mchana, tunakesha usiku, tunakesha asubuhi, tunakesha kwenye mabasi, tunakesha kwenye biashara, tunakesha kwenye maduka yetu, tunakesha kwenye machimbo, tunakesha kwenye uvuvi, tunakesha ushuleni, tunakesha mavyuoni, tunakesha kwa njia ya Roho ndani yetu, ndani ya mioyo yetu, tukijitakasa. Maana ya kukesha kwa Kristo alimaanisha tukeshe tukisafisha, tukitakasa njia zetu, tukitakasa mienendo yetu, tukijitafakari, tukijisafisha, tukijitakasa, tukimwomba Bwana asituache siku atakapokuja atunyakue, tusikutwe tuna madoa, tusikutwe tukiwa tayari tumeipenda dunia, tusikutwe tukiwa tayari tumekuwa walafi, tusikute tukiwa tayari tumemuacha Kristo. Maana yake tukeshe tukiomba. Ukiwa kazini kwako omba, ukiwa shuleni omba, ukiwa kwenye biashara yako omba, ukiwa unauza machungwa omba, ukiwa uko kwenye kulima omba. Maana yake kwamba Yesu Kristo alimaanisha kwamba maana nyakati za mwisho watakatifu wa Bwana watapigwa vita sana, vita yao itakuwa ni kali. Maana yake ni kwamba pasipokuwa na maombi ya kukesha katika mioyo yao, maombi ya mara kwa mara, mahala popote wanapokuwa wanaweka kambi kwa ajili ya maombi, wanakesha kwa ajili ya kupambana na kuvaa silaha zile za Kristo ambazo zitampinga shetani. Huko ndiyo maana ya kukesha kwa Biblia. Kwa hiyo ina maana rafiki yangu, mahala ambapo ulipo unapaswa kukesha kibibilia. Usikeshe katika mfumo wa binadamu, usikeshe katika mapokeo. Mapokeo hayo nyuma ya mambo yoyote, nimezungumza sana katika masomo yangu kwamba chochote kile ambacho kinaanzishwa na Mungu na kukonektiwa katika mfumo wa Biblia, tayari hicho kinaenda kuua mfumo fulani wa kimungu. Chochote, utaratibu wowote unapoenda kuingizwa katika mahala patakatifu ambao ni utaratibu uko kinyume na Biblia, haukukusudiwa hivyo na Biblia, maana yake nyuma yake kuna kuwa na maelekezo ya nguvu za giza, ndani yake kuna chembe chembe ya roho wa giza. Kwa hiyo chochote kile ambacho tunachokifanya kiwe kinatokana na Biblia, hasa hasa ni kile kitu ambacho rafiki yangu nataka nikwambie kinatokana na Biblia, yani ndani, kwa sababu duniani hapa kuna vitu viwili ambavyo ni vitakatifu. Kitu cha kwanza ambacho duniani hapa ni kitakatifu ni ndoa. Ndoa ni takatifu, ndoa ni takatifu. Ndio maana Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hiyo ni ndoa, ni takatifu kabisa. Lakini jambo la pili katika ulimwengu, kitu cha pili ni ibada. Ibada ni takatifu. Kwa hiyo ukijikuta ibada umeifanya pasipokuwa maelekezo ya Biblia, tayari nyuma yake kuna nguvu ya giza inayotaka kwenda kuharibu ukiroho na utakatifu katika ibada. Ukiingiza kitu kilicho kinyume na maelekezo ya Biblia katika patakatifu, katika madhabahu, bila maelekezo ya Biblia, mitume walivyofanya, Yesu alivyokusudia, Biblia inavyomaanisha, ukiingiza chochote kile ambacho kiko kwenye fikra za kibinadamu ama katika maagizo ya kibinadamu, tayari unaenda kubomoa utakatifu ambao Kristo aliuacha katika kanisa lake. Lazima tu hicho unachoenda kukianzisha kitakuwa na madhara ya kugongana kumfanya Mungu tumkosee. Kwa hiyo rafiki yangu, mahala unaponisikia, mikesha ambayo Kristo anazungumza ni mikesha ya kiroho, mikesha ambayo mahala popote tunapaswa kukesha, sehemu yoyote unapaswa kukesha. Mkristo yoyote ambaye anayejua hiki, nataka nikwambie, hana mahala maalumu pa kuweka kambi kuomba, iwe kwenye gari Unapaswa kuomba. Unawezaje kuomba huku uko kwenye gari, rafiki yangu? Hata kama ukiwa macho hivi, ndani ya moyo wako unakesha, ndani ya moyo wako unakesha. Safari inaendelea, lakini wewe unakesha. Wakati abiria wengine wanasoma magazeti, wewe unasoma neno la Bwana, ukiendelea kuzichukua zile nguvu, silaha na kuimarisha kukesha kwako. Maana yake huko ndio kukesha. Ukiwa safarini kwenye basi unakesha, ukiwa kwenye ndege unakesha. Maana yake hata parapanda itakapolia ukiwa kwenye ndege, tayari wewe utakuwa umetakasika. Maana yake Yesu Kristo anasema lazima tuketi tujitakase, ili bwana harusi atakapokuja atukute Yesu Kristo tukiwa tumetakasika. Ndio maana akatoa mfano pale chini, anasema laiti kama mtu angelijua kwamba nyumba yake itavamiwa na mwizi katika usiku huo, asingeliweza kulala. Maana yake ni kwamba angelisubiria yule mwizi apambane naye, na ndivyo itakavyokuwa kwamba Yesu anaagiza kwamba tujiweke tayari na mikesha ya rohoni kwa ajili ya unyakuo unaokuja kwa mara ya pili. Kwa hiyo rafiki yangu, usipumbazwe na mikesha hii ambayo unayoiona leo. Hii ni mikesha ambayo imewafifisha watu kiroho. Wamekuwa wakisubiria masuala ya maombi, masuala ya kukesha. Wamekuwa wamesubiria siku za Ijumaa, wamesubiria siku maalum za kanisani, siku fulani ambazo zimepangwa na mchungaji, ni misisimko fulani. Na rafiki yangu, nataka nikwambie, ukitarajia kwamba kuwa mkubwa kiroho kumshinda shetani, usisubirie sauti ya mchungaji, usisubirie ratiba ya kanisa, usisubirie ratiba ya mzee wa kanisa ama ya mchungaji ama ya mchungaji wako fulani ama ya mama fulani kwamba ndio muda wa kukesha, muda wa kufunga, muda wa kufanya hivi. Sikiliza nikwambie, kwa wewe ambaye unatamani kuiona mbingu, lazima ifike hatua uelewe kwamba Kristo anatamani tufanye kwa maradufu, kwamba tukiwa mahali popote tunapaswa kukesha sisi wenyewe. Kabla mchungaji hajasema, lazima tukeshe. Kabla mchungaji hajahimiza kitu fulani cha kiroho, lazima tukifanye. Huko ndiko kujiandaa, huko ndio kukesha. Kila mmoja ana wajibu wa kutakasa nafsi yake, wa kujiweka tayari kwa ajili ya ukombozi, wa kujiweka tayari kwa ajili ya ufalme wa Yesu Kristo. Anasema Yesu atakuja katika majira ambayo tusiyoyajua, wakati ambapo watu wamejisahau kabisa. Ni kama unavyoona leo watu hawakeshi, wanasubiria tu siku maalumu na wanakwenda huko. Tena wengine unajikuta wanatoka kazini wakiwa na mavazi ya kikahaba, wakiwa na mavazi ambayo hayastahili kuingia patakatifu, ila tu kwa sababu imechukuliwa ni kama mkesha tu, ni kama burudani. Nataka nikwambie somo hili nitaliendesha vizuri kwa urefu zaidi katika wakati unaokuja. Endelea tu kunifuatilia kwamba mikesha iliyopo leo ina chimbuko gani, imesababishwa na nini, kwa nini imekuja. Lakini kifupi nataka nikwambie, ninapoenda kukomea hapa, kaa ukijua mikesha ambayo leo imepandikizwa ni mikesha ya kishetani. Kwa sehemu kubwa watu wanaenda kukesha, wanakesha na shetani, na nitajaribu kuchambulia kidogo uweze kuelewa hii mikesha ya kishetani. Lakini pia kuna watu wanakesha katika roho wa Bwana kabisa, wanakesha wakimuomba Bwana katika kweli kabisa. Kwa hiyo katika somo hili nitakufunulia siri wakati huko Ibilisi alivyokuwa amepangilia mipango yake na watu amewaingizia habari ya mkesha. Na ngoja nikwambie, unafikiri kwamba zamani walikuwa wanaenda kukesha Ijumaa? Hapana, habari ya mikesha rafiki yangu imekuja juzi tu hapo. Jaribu kuuliza wazee, jaribu kuuliza wakina Kulola, jaribu kuuliza watu mbalimbali, uliza ambao waliokana wakina Kulola marehemu ambao walioanzisha imani hizi. Nataka nikwambie mahala ambapo unaponisikiliza, mikesha hii ambayo unaiona hapo lipo kusudi nyuma. Na nataka nikwambie, endelea kufuatilia somo hili, litakusaidia. Kwa hiyo rafiki yangu, maana yake kukesha, maana kwa sehemu nyingine ni kuyachunguza maandiko, kujua majira ya kujiliwa kwako. Huko ndiko kukesha, ni kuweka usawa wa rohoni, ni kutokukaa gizani. Maanake unapoyachunguza maandiko, huko ndiko unakuwa unaiandaa nafsi yako, unaiandaa nafsi yako. Unapochunguza maandiko utaona majira ya kujiliwa kwako. Unapochunguza maandiko utaona ulimwengu unaenda kuishaje. Unapochunguza maandiko utaona dunia inaenda kuanguka anguka vipi. Lakini wale ambao hawakeshi, wakisoma Neno la Bwana hawataweza kuona ulimwengu unaelekea wapi. Wao wataona shwari tu, wao wataona kawaida tu. Wanaosubiri mpaka sauti ya mchungaji aseme kutakuwa na mkesha, wao wataona kawaida tu. Na ndiyo Biblia inasema ni kama mwizi ajavyo kuvunja, watu watajikuta ulimwengu unafumaniwa. Ni kama jinsi ambavyo mtu fulani amefumaniwa na mke wa mtu katika nyumba fulani. Nataka nikwambie ndivyo watu ndivyo atakavyouawa yule mtu amefumaniwa na mume wa mtu, mke wa mtu, ambavyo si kawaida. Maana yake anapofumaniwa atapigwa ama atatozwa faini kwa namna yoyote ile, atapata madhara makubwa. Na ndivyo jinsi ambavyo ulimwengu unakwenda kufumaniwa, ni jinsi ambavyo watu watajikuta wamejisahau, hawakeshi tena, wanasubiri mikesha hii mingine ambayo ya kibinadamu, ambayo ina athari kubwa. Na ndio maana nataka nikwambie rafiki yangu, mahala ulipo, simama katika neno hili. Neno lina mwongozo. Unapoliacha neno, maana yake lazima utapotea na utajikuta umejikuta kwenye mikumbo ambayo sio sahihi. Je, rafiki yangu, unakesha katika Bwana? Kesha ukiomba. Ukiwa kazini kwako, kesha ukiomba. Ukiwa nyumbani kwako, kesha ukiomba. Wachukue watoto wako usiku wa manane, kesha ukiomba. Waambie, simameni, amkeni tuombe. Saa 8. Je, unaomba maombi ya usiku wa manane? Hauombi. Je, unaomba mchana? Unaomba mchana? Hauombi. Asubuhi ukiamka unaomba? Hauombi. Je, ukiwa kazini kwako unaomba? Hauombi. Ukiwa shuleni unaomba? Hauombi. Rafiki yangu, je, ukiwa unafanya biashara zako unaomba? Huko ndiko kukesha kwa Biblia, sio kukesha kule kwenda Ijumaa. Hiyo ni maneno mengine, kuna siri kubwa nitaizungumza. Kwa hiyo kukesha, rafiki yangu, kesha ukiomba, kesha ukiomba, mahala popote ulipo, kesha. Huko kwenye gari, kesha. Andaa nafsi yako. Na mtu ambaye muda wote anafikiria habari ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, maana yake chochote kile anachokifanya anakuwa yuko makini. Roho wa Mungu anakuwa yuko karibu na yeye. Nataka nikwambie, ndio maana mafundisho ya Yesu kurudi mara ya pili, baada tu ya kuingizwa kwamba labda watu wakeshe tu siku fulani fulani. Kwa hiyo hata yale mafundisho yanayofundishwa katika mikesha ni burudani. Watu wanaenda kucheza ndebe, watu wanaweza kucheza ndomboro kule, watu wanaenda kuburudika, yani kama sehemu ya maburudiko. Ndio maana imefikia hatua hata ule uamsho ndani ya mioyo yao, maana hawafikiri tena habari, hawakumbushwi hata habari za kurudi kwa Yesu. Kwa hiyo tunakesha. Ndio maana hapa chini ukiangalia anachomaanisha kwamba tunaisubiria ile siku isije ikatukuta tukiwa gizani. Huko ndio maana ya kukesha, alikusudia Kristo. Na Yesu ameleta injili hii. Maana ya injili hii, mwisho wa siku watu wakutwe wakiwa wametakasika. Yaani ni wafanya mbwembwe zote za kuhubiri, kukoroma, kuimba, kufanyaje, lakini kama watu watakutwa wakiwa wako gizani ni sawa na bure. Mbwembwe zote za kuwa mwalimu wa chuo cha Biblia, mbwembwe zote sijui za kuwa nani, kama watu hawatazitubu dhambi ni bure tu. NG. Kwa rafiki yangu, kukesha maana yake ni kujitakasa, ni kujiandaa, ni kujiweka tayari. Yaani hata kama utajikuta umekufa kabla Yesu hajarudi, maanake ukilala unakuwa umepumzika tu, na mwisho wa siku parapanda itakapolia, basi utafufuliwa katika ufufuo wa kwanza, na wewe utajikuta unamlaki Yesu mawinguni. Rafiki yangu, hata kama utakufa leo, Yesu atakuja kufufua, maana ukifa utakuwa umekufa katika upande wa Bwana. Rafiki yangu, kubali kukesha kwa njia ya neno lake, kubali kukesha kwa kusoma neno lake, kubali kukesha kwa kuyachunguza maandiko yake, kubali kukesha kwa kuomba mahala popote pale ulipo. Nakutakia neema, nakutakia baraka. Share clip hii, share somo hili, litawasaidia watu wengine. Amen. Katika jina la Yesu Kristo, ninaitwa mchungaji ama mwinjilisti Pascal Cassian. Amen.